Utambulisho sio jinsi unavyojitambulisha. Utambulisho ni jinsi unavyojitambua. Sasa wewe unajitambuaje? Unatambuaje maisha yako? Thamani yako haswa, sio thamani unayopewa na watu, kwani watu hawajui thamani yako. Lakini wewe mwenyewe ukibaki katika hadhi yako, unajisoma thamani yako. Utakuta watu wengi wakisema aliwikawika akapotea. Rafiki, usipojitambua utajitahidi kujitambulisha. Hizi ni hekima na falsafa na theolojia za Dr. Eli, The Voice of Wisdom, na Dr. Eli ndani ya Chomoza, a Hub of Hope.
Tunaendelea pale ambako tumeishia wiki iliyopita, ambako dokta alikuwepo hapa na Evans, lakini leo tumekamilika familia nzima hapa, tupo kwa ajili ya kuendelea na sehemu ya 10 dokta, eh?
9.
Tuko ya 9, tuko mradhi, ya 9. Karibu sana dokta.
Asante brother, asante brother. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Timu imekamilika, uzito hapa studio na referee na kuna mtu anaye guide, kwa hiyo niko balanced katikati. Well, without further ado, tutamwomba Brother Sasali atusomee Yeremia sura ya 29 11 hadi 12.
Yeremia.
Na tukumbuke tulikuwa tunaongelea tarakimu 8 kama tarakimu ya maana. Dakika 8 jua linatufikia, lakini sisi kumfikia jua ni miezi 7.4 tukisafiri safari ya kawaida kama ndege. Kwa hiyo miles milioni 93, milioni 93 kufikia jua, ila jua linatufikia dakika 8 tu, light speed, na sisi wenyewe ni nuru. Kwa hiyo exchange hiyo haichukui muda mrefu. Ndipo hapo sayansi, sisi wanasayansi tunapigwa chenga, tunashindwa kuhesabu ipasavyo kwa sababu fikra zetu zina mipaka, hatuwezi kuhesabu kwa speed au kasi ya light. Awali ya yote tunaomba Brother Sasala tusomee. Tumeshaongelea wazazi na kadhalika. Leo tuongelee 8 hizo biblical standard katika flow ya mawazo maishani mwa mwanadamu. Ukishikilia hiyo unakuwa biblical, unakuwa canonic. Shetani anakuheshimu, above all Mungu anakutukuza pamoja naye na dunia inakutambua, unakuwa na umilele. Tusikilize kwa kina. Karibu Brother Sasali.
Yeremia 29:11 na 12. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Ndugu mtazamaji, nadhani tumesikiliza kwa kina. Hapo English version nasema I know the thoughts I think towards you. Wanaosoma French version, version ya Kifaransa wanasema je connais les projets que je formais. Je connais les projets. Manake knowledge ya mawazo ndio project. Mawazo yanayojulikana, mawazo yanayotambulika ndio mpango. Mtu akiwa na mpango, ina maana ana mawazo yanayoeleweka. Ndio maana ya mpango. Je connais les projets que je formais sur vous. Mungu anajua mawazo anayotuwazia, maana yake ana mipango na sisi.
Ndio.
Mpango mzima ni mawazo. Ukiona maisha yamekosa mpangilio, mawazo hayaeleweki.
Tusilaumu mipango.
Tusilaume mipango. Utafikiaje mipango mawazo yenyewe hayaeleweki? Mwenye mipango na kufaulu katika mipango yake ni yule ambaye anaelewa mawazo. Na ili uelewe mawazo ni mziki mnene mno. Naomba hapa tuwe makini kwa sababu basically nimepata neema au niseme nimebahatika kusoma na Wayahudi, Jewish people. Nimesoma nao Alafu kulikuwa na mgongano wakati wowote. Wao wanapinga kwa nini mataifa mengine tunafuata dini yao, tuna claim kwamba Mungu wao ni Mungu wetu, lakini practically kimatendo hawaoni kama Mungu yule yunasi.
Yaani waoni ilivyo kwao na kwetu inatokea kama Mungu mwenyewe ndio huyo huyo.
Kama ni huyo huyo inakuwaje? Maanake kuna nikamwambia something is wrong. Utambulisho ule ndio na tatizo, lakini sio kwamba tunakwenda kinyume, ila sisi tunaosimamia mwongozo wa watu wanaoamini ndo tunapotea,
Tutamtambulisha hivi sivyo.
tunatambulisha vibaya. Kwa nini? Kwa sababu pillars zinakosewa. Unajua, divine thought, kila nchi haiwezi kwenda vizuri pasipokuwa na wazo linaloeleweka. Kwa hiyo nchi cha kwanza ni mipango. Ndio maana bunge kazi kubwa ni kupitisha budget. Budget inakwenda proportional na mipango. Ina maana uongozi, tukisema serikali za dunia, kazi ya serikali ni mpango. Ina maana serikali ni mawazo. Mawazo yasipoeleweka, yani mambo yote hayaeleweki.
Mambo yote hayaeleweki.
Na ukitaka kuona jambo hali hiyo zaidi Afrika kwetu, ndugu mtazamaji, mawazo hayaeleweki. Ndio maana nchi nyingi za Afrika ni balaa. Yaani kila leo tunategemea wazungu watuletee mawazo yao ambao yameeleweka kiasi tu apply. Ndugu, wazo la mwingine ukiapply kwako utajuta. Adaptation inaondoa individuality.
Adaptation inaondoa individual
Inaondoa individuality.
Individuality. Ukiwa una adapt kuwa kama Jimmy, unaondoka wewe.
wewe.
Ukiadapt kuwa Sasali, unaondoka wewe.
Wewe
Na wewe unahitajika. Kama tulivyokaa hapa studio, kila mmoja ni mzito kwa mwenzake. Jimmy asipokuwepo, impact ile inapungua. Sasali asipokuwepo, impact ile inapungua.
impact inapungua.
Wakiniweka nikae hapa peke yangu, pia impact naona kama kipindi hakijaanza. Kuna siku tulimiss kipindi hapa kwa sababu hakuna aliyekuwepo kati ya nini wawili. Maanake nisingeweza kuongea. Hiyo team ina power, anayekatisha dakika zimeisha ni muhimu. Referee, maanake mechi inachezwa kwa principles. You see, ni nyeti mno kuwa wewe katika dunia. Ni vigumu mno kwa sasa, kwani ulimwengu unataka watu wawe kama wao. Wao wenyewe hawajulikani. Wameweka system ianze kuleta influence ya kudrive people. Wanaoongoza dunia hii ni wachache, kakundi ka watu tu ambao wana pesa, wana influence ya kubadilishana mambo. Nilikuwa na tafakari katika meditation yangu couple days ago, nikawa najiuliza na teknolojia hii tulivyoendelea kabisa hivi, tumefanikiwa kiasi gani kimaisha haswa? Nikapiga hesabu nikaona tunazidi kudidimia kabisa, tuko minus. Teknolojia imeendelea mno, tuko way too advanced, lakini kimaisha wanyama wanatuzidi, wametuacha mbali, ambao hawavai nguo. Angalia maisha ya wanadamu ilivyo leo. Ili upate picha ya dunia vyema, angalia muziki inavyokwenda, kwa sababu life is musical. Kila taifa linatambulika kwa wimbo wa taifa. Maanake muziki ndio utambulisho nambari 1 kwa culture za watu. Culture ndio nasoma tabia za watu, tamaduni, mwenendo na mwelekeo wao. Angalia muziki leo, muziki ni kucheza uchi, kukata kiuno, maneno unayoyasema hayajalishi. Kumbe wimbo una uwezo pekee wa kuingia ndani ya nafsi. Kisa hatuna haja na kujua tena misingi ya maisha, tunaangalia survival yake. Watu watanifurahia nikifanyaje? Watu watavutiwa nami nikifanyaje? Umeona? Sasa ukifanya mambo yale unapata umaarufu kwa muda, kisha unapotea. Utalazimika kutunga kila saa kwa sababu hutadumu. Vinavyodumu ni vile ambavyo vinakaa katika mfumo mama. Umeona?
Mziki ni sound, inaweza ka penetrate ndani ya nafsi. Kuna chombo fulani kinalia, unaisikia nafsini mwako, unatoa machozi. Akijaongea lugha, lakini lugha hiyo inasikika katika ulimwengu wa sauti. Hatuko hapo leo. Msisitizo wetu ni katika tarakimu 8. Nilikuwa nasema nimesoma na wenzangu Wayahudi, walikuwa wanatuona sisi kama vichwa havifanyi kazi, na ni kweli vichwa havifanyi kazi. Lakini kunishinda mimi ilikuwa ngumu, kwa sababu inabidi utetee tu. Wewe ukiwa wa Yanga uweze ukajivua nguo mbele ya Simba, inabidi ujitahidi tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa napambana ili wanielewe tu kwamba sisi Waafrika tuko juu, lakini nikikaa peke yangu naona kabisa kwamba hawa wako sawa, sisi kabisa hamna kitu. Imenisaidia brothers.
Unakuwa mkweli wa nafsi yako.
Mwenyewe ukitoka ukiwa nao unabishana nao kabisa, lakini ukirudi peke yako, kwa sababu ukweli wa mtu ni yeye.
Ukitoka pembeni ukiwa nao unawazidi.
Unajua ulimwengu ni nafiki.
Ndio.
Ili mtu asomeke mkweli inabidi awe yeye mwenyewe. Ndugu naye tutizama, unajua kabisa wewe ni mnafiki kabisa. Mambo yako ukiyatafakari utaona wewe ni mchafu mno, lakini ukivaa suti, mheshimiwa, kitu unapigiwa saluti, lakini ukiwa peke yako chooni, hasa chooni ndio sehemu maalum, kwa sababu una urge nyingine, mwili unajihudumia wewe. Sasa uwe mkweli, mawazo yanayojia pale mwenyewe unaweza sometimes unacheka, unasema watu wananiheshimu mimi kweli, mimi sifai. Ukiwa mkweli kwa watu, mnafiki. Kuwa mkweli na wewe.
Daktari, unaongea ukweli sana leo.
Ni kweli ndugu yangu, sisi sote binadamu tuko dunia hii.
Sasa vipi?
Ndugu mtazamaji, katika maisha mawazo yanasafiri kwa kutumia nguzo 8 maalum. Ndio maana inakuwa nyeti kwa mzazi, mtoto akiwa mdogo umwekee mipango ili nguzo zile zikae sawa. Kuna nguzo zinazokaa chini ambazo ni msingi na nguzo zinazoendelea juu kuanza kurahisisha signal kufika. Sisi hapa Afrika kidini tulizingatia nguzo za juu bila kuangalia nguzo za msingi. Kwa hiyo nguzo zetu za juu hazina uwezo wa kupokea signal na kupeleka. Hizo nguzo 8 ni biblical. Tumeisha itaja Jumapili iliyopita, tutaweza pia kureview kidogo leo. Hizo nguzo zinarefusha tu antena kama ulivyo na redio yako. Ile antena ukiinua unaongeza uwezekano wa kupokea wimbi. Tuko sambamba? Lakini misingi ni muhimu. Wayahudi Biblia yao ina tarakimu 4. Sisi Biblia yetu ina tarakimu 8. 8 zile tusifikiri kwamba inabidi tuchukue tu 4 hizo za juu. 8 zote inabidi zikamilike. Biblia nzima, Qur'ani nzima, Talmud nzima ni wazo ambalo tuna suppose kuwa wazo la Mungu. Tumeambiwa hivyo na tumechukulia hivyo, sio wewe wa kwanza, tusidanganyane. Biblia wewe sio wa kwanza kushika au Qur'ani au Talmud. Tuliambiwa, tulipelekewa taarifa kwamba hii hapa ujumbe wa Mungu, manake ni wazo la Mungu. Tuko sambamba katika wazo hilo, kwa mujibu wa Biblia, ambao bila upendeleo wa kidini, kwa mnanijua vizuri, mimi sio mshabiki wa dini yoyote ile.
Kabisa.
Mimi ni mshabiki wa utu ndani ya watu, mwanafunzi wa Mwenyezi Mungu Baba. Mimi sio mshabiki wa dini. Lakini kwa historia ya falsafa, Biblia ni kitabu cha kale zaidi ya vitabu vyote. Sayansi tumekuja kuandika baadaye, vitu vyote vinakuja baadaye. Biblia ndio kitabu cha kale. Bahati mbaya hatuelewi kitabu chenyewe, sio kitabu cha mabishano kama ilivyo leo. Ndugu, uwezo kaniona mimi nakaa na mtu tunabishana masuala ya kidini ama tunabishana masuala ya maandiko, masuala ya religion. Ndugu, tusidanganyane. Wanaokufa hawarudi kutuambia dini hii achana nayo, njia hii achana nayo. Tunakamalia mambo ambayo ushuhuda thabiti, labda ndotoni, katika practicality hakuna aliye naye. Tuwe realistic. Kwa nini tubishane?
Mimi naleta Biblia, wewe unaleta Biblia, tunabishana mistari. Unaleta Qur'ani, mimi naleta Biblia, tunabishana mistari. Si ni ujinga tu. Walioandika vitabu vile hatuna, hatuko nao, hatuwajui. Tuna tafsiri, tubishane, tueleweshane
Badala ya kubishana.
badala ya kubishana. Ndugu mtazamaji, mwenye makosa hayupo. Ukiwa unatafsiri jambo ambalo hukuhusika awali, mwenye makosa hayupo. Wote wawili kuna tatizo tu la uelewa, kwani hamkuandika. Now, Biblia zamani Wayahudi wanatumia Biblia yao ina tarakimu nne: Torati, historia, hekima na nabii. Ndio msingi. Mawazo yanapokuja, subsequent thoughts ni nyeti mno. Ukiwa na antena alafu hakuna redio, hakuna sehemu ya kuteka signal, antena hiyo unapandishia, utaitwa kichaa. Inabidi misingi iwe imara. Wakati mainjili ya uokovu imekuja Afrika, ilikuja kama Agano Jipya peke yake, ilileta nne kama antena peke yake, misingi hamna. Na ndivyo inavyoendelea hadi leo, na tena sasa hivi inasomeka kikamilifu. Makanisa ya Afrika, dini ya Kiafrika, misingi yake ni Injili, matendo, msisitizo yuko pale, nyaraka na mafunuo. Ndugu zangu, unabii usipo sustain ufunuo ni ndoto, ni hallucination, sijui nitasemaje, ni jonzi ambalo yani unaota ndoto, ndoto bubu, ndoto kipofu. Hiyo movement tunaoita hapa manabii, manabii, hakuna unabii pale, kuna revelations. Katika familia yako kuna watu wameroga, hiyo ni unabii, ni revelation, ni kitabu cha ufunuo. Kuna mapepo, kuna shetani wameshikilia maisha yako. Ni Yohana, na Yohana yule aliyeandika kitabu cha mwisho cha Biblia, ni Agano Jipya hilo, ni antena pekee, hakuna msingi. Misingi yake ndio unabii. Unabii unakuja ili vyote vitembee pale. Sijui kama tunaelewana. Injili isipoambatana na Torati ni null. Ndio maana Yesu alisema sijaja kufuta sheria, nimekuja kukamilisha, kuongeza uwezekano wa kupokea signal. Torati peke yake signal ilikuwa mbali, kwa sababu ni subsequent, ni kama subconscious yako na conscious mind. Conscious mind haina uwezo wa kuwa mind pasipo na subconscious. Uwezo wako wa kukariri, uwezo wa kuwekeza data ni uwezo ambao umesababishwa na akili isiyofikika uliozaliwa nao. Ukiwa mdogo unalala takriban saa 17, 18, unaishi subconsciously, na uwezo ule ndio na reflect huku na kuwezesha uweze kusikia, kuiga na kutunza. Uwezo ule uko subsequent. Sisi Afrika tunashikilia Injili, matendo, tunakaza pale matendo, tunakaza pale nyaraka, tunakaza pale mafunuo. Ukimwambia Jimmy kwamba umevaa vesti ya rangi fulani, sio unabii, ni revelation. Are we there? Lakini ndio tunaoita unabii hapa sisi wa Afrika na duniani, sio wa Afrika tu ndugu, tuweke sawa. Watu wa dini, hasa dini ya Kikristo wanaoita dini, watu ukiangalia duniani wanaoita unabii, mambo yote yale yanafunulia mtu mambo, hayatabirii, yanafunua. Unaona the deepest form of it. Now tukizingatia Injili tu kama tulivyoanza sisi, tulivyoletea sisi waanga wa dini wa Afrika, ukizingatia unashikilia Injili, matendo, nyaraka, mafunuo, ufunuo, Utakuwa na antena peke yake juu, lakini hakuna sehemu ya kudaka signal, utapata sound. Mawazo yanasafiri, yanakuja na nguzo hizo, kwani nguzo za chini ni sawa na nguzo za juu. Torati ni sawa na Injili, matendo ni sawa na historia, kwani historia ni archive ya matendo, ni series of event. Event ni matendo, ni matukio, matokeo, mambo yaliyotokea kimatendo, ndio archive. Historia inaambatana na matendo. Hekima ndio inasababisha nyaraka. Usipo na hekima uweze ukawa na nyaraka. Unabii ndio unabeba ufunuo. Ndio maana maandiko yanasema agano la kale lilikuwa ni kivuli cha agano jipya.
Cha Agano Jipya.
Maanake agano jipya inaonekana kwa macho. Ndugu, usipoona kivuli, na maana hakuna mwili uliozuia mwanga.
Usipoona kivuli hakuna, hujaona mwili uliozuia mwanga.
Ujue hujaona mwili uliozuia mwanga. Kivuli ni matokeo ya object
Yes.
Hilo
iliyopigwa na jua.
Thank you. Umepata hiyo?
yes. Vizuri kabisa.
Kwa hiyo uwezo ukapishana kwamba Jimmy anatingisha kichwa alafu kivuli hakitingisiki.
Sio kivuli chake.
Sio kivuli chake.
Sio kivuli chake.
Na kiukweli katika maisha mwili huu ni kizuizi cha mwanga, ndio maana tunauona sio transparent. Ukitaka kumsoma mtu vyema na position yake, angalia kivuli chake. Kivuli chako kinakuambia sasa hivi saa ngapi, jua limekaaje, mwanga umekaaje na kizuizi chako cha mwili. Tarakimu 8 ni nyeti, lakini sisi wa Afrika hatukushikilia za chini. Waarabu wamebarikiwa sana kifedha, wao nao wanashikilia zile za chini. Wayahudi ni matajiri, ni wanasayansi mashuhuri, walikwenda Misri wakiwa wafugaji na wakulima, hasa wafugaji zaidi. Wametoka Misri wanakuwa na ingenuity, wanakuwa wataalamu wa kujenga, wamejenga pyramids and so on. Wameendelea wakakamatwa tena Babylon, wakaenda Babylon wakarudi wanasayansi mashuhuri. Leo tunavyoongea hivi, Waisraeli ni miongoni mwa mataifa ambao kisayansi wako juu mno na kipato wako juu mno. Mmoja wao Albert Einstein, tunamwongeleaga Albert Einstein, alikuwa na asili ya huko kwao. Kisa wao wanashikilia subsequent element zinazobeba kwa juu. Ndugu, katika maisha mawazo kwa sababu yanafuata, yanakuja kwa lengo la kuzalisha torati, historia, yanakuja kwa lengo la kuleta kuzalisha hekima, yanakuja kwa lengo la kuleta unabii, na kuja kwa lengo la kuleta injili, na kuja kwa lengo la kuleta matendo, kwa lengo la kuleta nyaraka na mafunuo, kwa sababu njia hizo ndio mawazo yanakuja.
Nyaraka,
Hakuna njia nyingine, ni symmetric. Mawazo yanapokuja yanalenga antena hiyo, ufunuo ikiwepo, inabidi ifuate hadi chini, inakuta unabii.
unabii,
Isipokuta unabii ni damage, mafunuo yale yote yanapoteza maana, kwa sababu misingi isipokuwepo ni maporomoko. Inapokuja wazo, linapokuja linaingilia nyaraka, likishuka chini kuverify ili signal itoke. Lisipokuta huko chini hekima, vurugu tupu. Lisiposhuka na kukuta huko ndani kuna historia ya maana, vurugu. Matendo tu huko juu, historia hakuna, ni vurugu.
historia hamna.
Na ikishuka kutafuta torati, torati hakuna, wewe una injili tu, hauzingatishe torati, ni vurugu kama ilivyo leo. Bwana Mungu atakuinua, Mungu atakubariki, lakini wewe msherati wa kwanza, mzinzi nambari 1, tapeli nambari 1, muongo wewe. Angalia machafuko yanayofanyika kwa watu tisi ambao tuna claim kwamba tunamwakilisha Mungu. Uwawala pale pale, wale wale watu wanaopiga kelele, ukifuata historia zao Wapagani nafuu kwa sababu anaogopa atarogwa. Lakini hao ambao wanaamini Mungu atamsamehe hawaogopi hata dhambi, hadi madhabahuni mambo yanafanyika ya ajabu. Na historia hii haitapunguka, kelele itaendelea tu. Utasikia huyu alitembea na yule, yule alifanya na huyu. Kisa tunatanguliza injili chini ya kuna principles, hakuna torati. Referee ameisha angalia mara mbili, wewe unafanya hivyo hivyo tu, lakini usiangalie ovyo ovyo, uangalie kwa maana kabisa.
Nikiangalia matendo yake najua tu chini huku kuna historia.
Mnafiki wewe.
Kuna historia.
Dokta, maliza.
Namalizia kwa leo. Mwingine labda unajiuliza sasa, hapa dokta umetupiga, tunafanyaje? Ndugu zangu, tunapigwa sote na mimi mwenyewe. Masomo haya sikuandalii, Mwenyezi Mungu anatuandalia kuanzia mimi, sote tulioko hapa na wewe. Sio wewe tu, siji hapa kukulenga. Kuna watu wanasoma Biblia ili aende kufundisha watu. Mimi nilifundishwa kusoma Biblia kwa ajili yangu. Mafundisho yote haya yananihusu mimi kwanza. Hakuna anayempiga mwingine. Ndugu, tunapigwa sote. Kwa hiyo tuchukue hatua, ujumbe huo unatuhusu. Wiki ijayo panapo majaliwa tutanyoosha vyema. Utayari wetu utakaaje kitorati? Utayari wetu utakaaje kihistoria? Utayari wetu utakaaje? Ndio maana utakuta makanisa leo ndio tuko katika sababu za kuvuruga historia za watu. Tunabomoa historia zao, tunadhani matendo yataenda peke yake. Antena peke yake ni kachuma tu. Signal inaenda wapi? Nyanyua unavyoweza matendo yako, tenda unavyoweza, lakini yasiposhikamana na historia yako ipasavyo, utaanza kutafuta wachawi kila leo. Utaona kama utendi, kumbe misingi ni historia yako. Understand, historia yako ni sehemu pekee ambako huwezi ukashinda vita. Ukipigana na historia yako ndio unajimaliza moja kwa moja, kwani ndio wewe. Nafika mwisho kwa leo. I can hear you. Usio na wasiwasi. Yaani wewe ongeaga moyoni tu. We are team. Tumefika mwisho kwa leo. Tuwapenda daima. Ee Bwana Mungu, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote, amani yako idumu na hekima ijae ndani mwao. Tuzingatie Torati, historia, hekima na unabii uliopo juu ya Tanzania awali, ili tuvune Injili, matendo, nyaraka zitakazobaki na mafunuo kwa uthabiti wake. Bariki East Africa nzima, Afrika na ulimwengu wote. Amani yako idumu na upendo. Bwana Mungu ibariki Clouds Media Family na uongozi wetu. Mungu aibariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Utambulisho sio jinsi unavyojitambulisha. Utambulisho ni jinsi unavyojitambua. Sasa wewe unajitambuaje? Unatambuaje maisha yako? Thamani yako haswa, sio thamani unayopewa na watu, kwani watu hawajui thamani yako, lakini wewe mwenyewe ukibaki katika hadhi yako, unajisoma thamani yako. Utakuta watu wengi wakisema aliwikawika akapotea. Rafiki, usipojitambua utajitahidi kujitambulisha. Hizi ni hekima na falsafa na theolojia za Dr. Eli, The Voice of Wisdom, na Dr. Eli ndani ya Chomoza, a Hub of Hope.